Staa wa soka kutokea nchini Argentina Lionel Messi ametuma barua ya vitisho baada ya watu wenye silaha kushambulia duka kubwa linalomilikiwa na familia ya mke wake Antonella Roccuzzo jijini Rosario nchini Argentina. Na taarifa hii imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii mara baada tu ya kuripotiwa na AFP. Waliripoti taarifa hii kwamba staa huyo ameweza kufanyiwa uvamizi, lakini kubwa zaidi ambalo lilikuwa limehusishwa kwa mujibu wa maelezo wa mashuhuda wa tukio hilo lililotokea mapema tu jana saa 9 alfajiri. Watu wawili walisema watu wawili walikuwa kwenye pikipiki walifyatua takriban risasi 14 kwenye madirisha ya duka la Unico lililoko jijini Rosario. Kwa mujibu wa taarifa za polisi, hakuna aliyejeruhiwa katika eneo la tukio, ingawa kulikuwa na uharibifu uliofanyika kwenye duka hilo, huku barua za vitisho iliyoachwa na ikawa imeandikwa maneno mazito yakimhusisha star huyo wa nchini Argentina Lionel Messi. Ilisomeka kama hivi: Messi tunakusubiri, Javkin ni muuza madawa ya kulevya, hatokusaidia. Ni maneno mafupi tu yaliyopatikana katika barua hiyo. Sasa sijui watu hao wanafahamiana naye ama kuna nini hapa katikati. Na kama tunaweza kufahamu ama ufahamu, Javkin ndiye meya wa jiji la Rosario nchini Argentina. Sasa inakuwaje hapa mtu huyu kuhusishwa katika ujumbe huu wa barua ambayo ameachiwa Lionel Messi? Na wakati huo huo, meya wa Rosario Pablo Javkin huyo ameripotiwa kufadhaika na tukio hilo, huku akisema kwamba jambo hilo limeleta ongezeko la ghasia na wasiwasi jijini humo. Mpaka sasa Messi pamoja na mkewe bado hawajaongea kitu chochote kile kuhusiana na swala hilo, ila hizi ni tetesi ama habari ambazo zimeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na uvamizi wa watu wasiofahamika ama watu wavamizi ambao wameweza kuvamia duka la familia ya mke wa Lionel Messi Antonella Roccuzzo. Mimi kwa upande wangu ndio hiyo, dondosha comment yako hapo chini kuhusiana na swala hili, unahisi kuna nini hapa katikati? Hayo ni machache tu ambayo nimekuletea kupitia kurasa zetu hizi za Dozen Selection. Usiache kusubscribe, lakini pia kutufollow The Dozen Selection katika page yetu ya Instagram, utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Kaina, asante.